Okay guys, leo naenda kuwafundisha namna ya ku create channel ya WhatsApp. Channel ya WhatsApp ni channel ambayo inasaidia kwenye kufikia, yani iko kama group, ila inasaidia kufikia watu wengi na pia kuepusha usumbufu kwa admini. Hatua ya kwanza unaifanya ni kwenda kwenye WhatsApp yako, then unaifungua. Ukishafungua WhatsApp yako, unabonyeza hii sehemu ya status hapa chini palipo andikwa updates. Sehemu ya pili chini kuna sehemu ya kwanza imeandikwa chat, alafu sehemu ya pili imeandikwa update. Unabonyeza sehemu iliyoandikwa update. Ukishabonyeza sehemu iliyoandikwa update, hizi ni baadhi ya channel ambazo mimi nimezifollow kama hivyo. Ukishabonyeza hapo palipoandikwa updates, sehemu ya status hapo, unabonyeza hivi vidoti vilivyoko juu upande wa kulia hivi vitatu. Kuna sehemu imeandikwa hapo create channel, utaibonyeza. Ukishaibonyeza hiyo sehemu itakuandikia continue. Ukifikia hapa itakwambia uandike group, jina la channel yako. Mfano mimi nitaandika learn hiyo ndo itakayokuwa channel yangu, yani jina la channel yangu. Alafu chini hapa kuna sehemu ameandika description of your channel. Hapa hivi patasaidia mtu anayekuja kufollow channel yako kujua channel inahusu nini labda, na pia vitu ambavyo unapenda wafanye, kama ni ku react reaction, kuonyesha reaction kwenye zile emoji, kwenye neno lolote utakalolituma, unaandika tu hapa kwamba if you like it then react ama nini, ndo kama hivyo. Na pia hapa kwa juu penye kuna kamera hapa, hiyo ni sehemu ya kuweka picha ya channel. Ukishamaliza hivyo unabonyeza create channel. Ngoja niandike description then nibonyeze create channel tuone. Ukishabonyeza create channel ina search kama hivyo, then channel yako unakuwa umeshaifungua. Afu sasa kupata followers utabonyeza hapa hivi kwenye linki hapa hivi pameandikwa starting growing, start growing, afu learn Korean language, start growing learn Korean language. Then wameandika get started by adding an icon and writing your first update. Icon ni nandia picha juu ya group ya channel. Alafu wameandika tena invite people by sharing your link. Sasa hiyo ya juu hapo ndo link yenye unahitajika kuishare ili kusudi watu waje kujoin kwenye channel yako. Na ya pili, share to my status. Hapo ndo nandia una share status yako ili watu pia waje kujoin kwenye channel yako, na hapo inakuwa vizuri. Alafu hapo channel info, channel information, hiyo itakuonyesha taarifa za channel yako na baadhi ya setting kama hivi. Channel link utaipata. Invite admins, kama unataka kuongeza admin ni huku huku kwenye invite admins. Kama umependa ndivyo fundisha, unaweza uka subscribe.